Pale ambapo tulikosa tumaini, tulimkosea Mungu, pale ambapo tulivunja uhusiano wetu na Mungu, Adamu alipovunja yale mahusiano na Mungu, kawa watu ambao waliopotea. Tumefundishwa jambo la msingi sana hapa katika kitabu hichi cha Warumi, ni kitu gani ambacho kinaweza kututenga na upendo wa Mungu. Lakini siku za leo ukweli kabisa ukitazama, magonjwa yanatutenga na upendo wa Mungu au yanatutenga na Yesu. Shida mbalimbali, uchumi, ukipatwa na jambo gumu unajiweka pembeni na mambo ya Mungu kabisa, unasema kama ni Ukristo mimi naacha. Ndio maana tunaona Ayubu anaambiwa na mke wake, kama ni mambo yenyewe ndio haya, kufuru tu uende. Yaani anaona tu bora afe. Ndio tunafika hata sisi wenyewe. Kuna wakati tunafika tunakufuru, tunaona ya nini kuendelea. Lakini ukielewa nini Mungu alifanya juu ya maisha yetu, kile ambacho Mungu alikifanya juu ya maisha yako. Yesu alipokuja duniani, alipokufa kwa ajili yako wewe, ni kwa ajili ya upendo wa Mungu tu. Hicho tu kinaweza kukufanya usijiweke pembeni na mambo ya Mungu. Hicho tu. Hata ukutana kitu gani, mambo yamekuwa magumu, vitu havieleweki, ugonjwa umekusumbua, shida imekusumbua, usingejitenga. Na tunapoingia kwenye ushirika huu, kama ukielewa upendo wa Mungu ulichokifanya pale msalabani, yaani Yesu alichokifanya pale msalabani, ukielewa nini kilichofanyika kwa ajili ya maisha yako, hautakimbia ushirika, hautajitenga na ushirika. Wakati mwingine tumeanza kufanya kama ushirika huu ni kitu cha kawaida sana kabisa. Nimeanza kuona kama watu wameanza kufanya kama nisishiriki, nikishiriki ni yale yale. Hapana. Kwa nini tunashiriki na kwa nini tunaendelea kushiriki ushirika mtakatifu kila wakati? Unaweza kuona kwa nini tunachukua mikate tunaanza kukatakata, tunagawa, tunaanza kugawa maji kwa mfano wa damu yake, maji ya zabibu haya. Tunayafanya hivi kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kipo, ndio maana tunaendelea kufanya hivi. Na wakati mwingine unaweza usielewe kwa nini tusile mkate mzima. Mwingine anaweza kuwa, kwa nini nisipate kipande kizima cha mkate au ni ile mkate mzima? Kanisa tununue kila tunaposhiriki tuanze kula mkate. Kuna maana yake ya kufanya hivyo. Kwa nini usinywe kikombe kizima? Labda upewe kikombe cha nusu lita unywe kizima au unywe chupa nzima. Kuna maana yake ya kufanya hivyo. Tukisoma katika kitabu cha Wakorinto, ile Wakorinto wa kwanza sura ya 11, tusome mstari wa 23 mpaka 26. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 26 inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate. Huyu ni Mtume Paulo anaeleza mambo haya. Naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na hivi na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno ya msingi sana hapa Mtume Paulo anaeleza. Sema kusoma ile mstari wa 23, mimi nilipokea kutoka kwa Bwana. Mtume Paulo alipokea jambo hili la ushirika mtakatifu au meza ya Bwana. Nini kilitokea? Nini kilifanyika? Kwa ajili ya nini? Anasema mlapo mwili huu mnakumbuka au mnakumbuka kile ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Alivunjwa vunjwa au alipigwa pigwa mwili wake kwa ajili yako. Tunapomega mkate huu kuvunja vunja, mnaona tunavunja vunja mkate vipande vipande, tunaashiria kwamba Yesu alivunjwa vunjwa mwili wake kwa ajili ya dhambi yangu mimi na wewe, kwa ajili ya wewe upate uzima, kwa ajili ya wewe uweze kupokea uponyaji. Ndio maana kusoma katika maandiko mengine anasema kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimeweza kupona. Yesu alipopigwa wewe unaweza kupona magonjwa yako, shida yako. Ndio maana tunakutana shuhuda mbalimbali. Nilikuwa na shida hii, nimeweza kupokea uponyaji huu kwa sababu Yesu alishamaliza pale msalabani. Kikubwa ni wewe Imani yako tu. Sasa unapoenda kushiriki mkate huu, unapoenda kuvunja vunja, hiyo ni ukumbusho kwamba tunafanya hivi. Hii ni tendo la imani, ni jambo la kiroho. Tunakumbuka kile ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Na tunapokinywe kile kikombe, tunakumbuka kumwagika kwake damu yake, kutufutia yale makosa, ile dhambi tuliyokuwa nayo. Hatuna dhambi tena ya kurisi. Hatuna dhambi tena ya kuendelea nayo, kwa sababu ukishamwamini Yesu hauna dhambi ya ukoo, hauna laana, kwa sababu tayari alifanyika laana kwa ajili ya maisha yako. Ndio hicho ambacho tunaenda kukifanya hapa mchana wa leo. Kwa hiyo unapoenda kushiriki ushirika mtakatifu au unapoenda kusogelea meza ya Bwana, sogelea ukijua kwamba nafanya tendo hili la imani nikikumbuka mateso ya Yesu, nikikumbuka vile ambavyo Yesu alipigwa pale msalabani, damu yake ikamwagika kwa ajili ya dhambi zangu mimi. Kama kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yako, unapaswa kuyatengeneza mambo yako na uone kwamba kutokushiriki meza ya Bwana mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu ni tendo ambalo sio zuri na sio usalama wa maisha yako. Kupitia ushirika huu unapokumbuka, ukija vizuri. Ndio maana wengine wakija wakiamini kwamba ninapofanya jambo hili nafanya jambo la imani, kuna vitu watu wengine, kuna mambo mengine yanabadilika kabisa kwenye maisha yao, kwa sababu kuna kitu ambacho kilifanyika kupitia ukumbusho huu. Bwana tusaidie sana. Mimi na wewe hatukuwepo wakati Yesu anateswa. Mimi na wewe hatukuwepo wakati Yesu anamwaga damu yake kwa ajili yako wewe. Tunapofanya hivi tunazidi kukumbuka paka atakapokuja Yesu ile siku ya mwisho, sisi tutaendelea kufanya hivi, na atakapokuja jambo hili tutakuwa tumelimaliza na tumemaliza jambo hili. Kwa hiyo nikuombe unaposhiriki meza ya Bwana, njoo kwa upendo, usifanye haraka, usifanye haraka haraka, usifanye kama mtu asielewa jambo. Jambo hili kwa utaratibu wa kanisa letu tunafanya kwa wale ambao wameshabatizwa, hatuwapi watoto, tunafanya kwa watu wazima. Na ukijicheki hauna jambo ambalo gumu kwenye moyo wako ambalo linakufanya usishiriki, tulia. Hatumaanishi kwamba unapofika kwenye kipindi cha kushiriki watu watoke. Kama una jambo ambalo halijaweka sawa, ni wakati wako pia kwenda kumtafakari Mungu na kutulia na Mungu atakutengeneza. Ukiona hauliwezi peke yako, liko maeneo magumu, basi subiri, subiri, onana na viongozi wa kanisa wakusaidie. Na usikae muda mrefu bila kushiriki ukisema mimi usifanye hivyo, kwa sababu unakosesha imani yako mambo ya msingi kama hii.